Kwa majina mimi naitwa Mahmud Ali Barro, mimi ni wakilishi wa Sala Ward, jirani na Chewele. Nasema mimi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walioathiriwa poleni kwa kabila yote. Hapo awali kulikuwa na watu wameuliwa pande Hermani huko Elnika, wengine wameuliwa Bisa Hargeisa, wengine wameuliwa jana na juzi Chewele mpaka kwa Hermani. Nasema poleni watu wa Tana River ambao wameathiriwa. Wewe ukiua mtu, shida itakuwa tu yako, itabaki na wewe. Mambo ya kabila haitaenda na wewe. Mimi nawaambia tu watu wangu wa Tana River, tuwe na amani. Amani ni kitu moja muhimu sana. Wewe ukaambia enda fanya kitu fulani, ule mtu anakutuma mwambie yeye mwenyewe afanye hiyo makosa, yeye mwenyewe afanye. Kwa hivyo wewe ukaambia enda fanya, alafu wewe ukishafanya, wewe utakuwa tu peke yako, utabaki na shida. Wewe mwenyewe ambaye amekuchochea hata kusaidia. Tuko na maclips ambayo inazunguka wanasiasa ambayo wanaleta uhasama katika jamii. Watu wanaishi pamoja miaka yoyote. Mimi mzaliwa Tana River, nimelelewa Tana River. Kabila zingine hawajawahi sikia wamepigana, lakini ni nini imeleta hivi tuko leo? Hajawahi sikia wamechukua hatua kwa mkono yao, ama wamechukua sheria kwa mkono yao, ama wameua mtu, hawajawahi sikia. Amani kabisa, tulikuwa tunaishi nao miaka na dahari, lakini nashindwa leo ni nini imeleta. Baada ya hizo clips kuzunguka, naona kila mtu amesema ajipime nguvu kwa sababu kiongozi wake amesema hivyo. Kwa hivyo mimi naona hii uhasama kuleta katika jamii ni mbaya sana. Wewe kiongozi ambaye unatafuta jina, wewe kiongozi ambaye unatafuta kura, usiumize wananchi maskini. Tena wote ni Waislamu, ajabu tena. Na ilisemekana kuua mtu mmoja ni yani kuleta mbingu na ardhi pamoja ni rahisi kuliko kuua mtu. Hiyo ni kitu ajabu sana. Dunia hii ule mtu kiongozi anafanya hivyo ni Muislamu. Wale watu anawaambia wafanye hivyo ni Waislamu. La Waislamu nayo wanamalizana hivyo. Hivyo ni mbaya, tuwe jirani mwema. Mimi nawaambia tafadhali sana. Hata sala sahihi kuna mgogoro kidogo imetokea panda KBC. Watu wale wanaishi pamoja hawana shida. Lakini kuna watu wanatafuta kati ya jamii mbili, watafute biashara pale. Wanatafuta siasa pale. Kwa hivyo ile kitu mimi naomba ni wananchi wakae na amani, tafadhalini sana. Wale walioathiriwa tunasema pole, tuko na nyinyi kwa hali na mali. Waliofariki tunaambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini wale walileta hiyo makosa yote, wale clip zao zinazunguka, they will take responsibility individually. Sure. Hiyo ni murder case ambayo walifanya. Na hawa ndio walichochea hivyo. Yale yengine mambo ya risasi milia huko, bunduki milia huko, sisi hapana askari. Kuna watu ambao security kazi yao hiyo. Wacha tu waache wafanye hiyo kazi. County Commissioner, police wafanye kazi yao. Lakini naomba tu wananchi wakuwe tu tafadhali kwa upole, tunasema wakae kwa nyumbani, usije ukaumiza jirani wako mwenzako, ulete uhasama ingine tena. Naomba mara ya mwisho kabisa, Sala, Chewele, Hirimani na Bangale, wale watu tuko jirani, hata jamii yetu Wakamba hatuna uhasama na wao. Viongozi tu wanachochea watu huko. Watu walikuwa wanaishi miaka na daharu huko Besa Hargeisa, tunaishi na wao huku kote, Wakamba kwa kila mahali wako, ni Wakenya kama sisi, ni wajirani kama sisi, tunawapenda. Msichochewe na mtu ambaye ako na ubinafsi tafadhali. Ule mtu hataki kuishi na binadamu ambaye mnyama anataka kuishi peke yake na anaangalia tu ubinafsi peke yake. Kwa hivyo nawaambia tafadhali, tuishi pamoja kama Wakenya, tuweke ukabila kando. Mimi yangu ni kusema asanteni sana na shukuru, na Mungu atuweke salama inshallah sote watu wa Tana River. Asanteni.